Kwa majina naitwa Habiba Namalecha, ndio mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya na elimu wa jiji letu la Tanga. Leo kwenye ziara yetu ya kukagua miradi tumetembelea miradi minne. Tumeanza na hospitali ya Mikanjuni, tukatoka tukaenda Duga katika shule ya msingi Majengo, tukatoka tukaenda Kitega Uchumi. Tulivyomaliza Kitega Uchumi tukaenda shule ya mchepuo wa Kiingereza English Medium ambayo yuko Kange kule Saruji. Katika miradi ambayo tumetembelea hospitali ya Mikanjuni kwenda kujiridhisha tu pale kwa ajili kujenga. Tulipanga kwenye bajeti yetu hii tutengeneze na nino jengo la kichomea taka, na bahati nzuri au bahati mbaya pale pana maji waga yanajaa. Kwa hiyo tulienda kujiridhisha, na ile mvua ilivyonyesha tukasema basi tuende tukajiridhisha, kwa sababu na mvua tuone je usumbufu wa maji pale. Katika bajeti hii ya mwaka huu tumetenga, kwa hiyo tutajenga kichomea taka pale na tutajenga ile sehemu ambayo maji yanajaa. Tulipotoka hapo tumeenda shule ya msingi Majengo ambayo iko kwenye kata ya Duga. Tumeona ujenzi ni nzuri, shule ni nzuri. Tumeamua sasa ile shule kuweka tiles chini baada ya kuweka sakafu ya kawaida, kwa sababu tumejenga shule ya kisasa. Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 14 itafunguliwa na Mwenge. Kwa hiyo bado tuko vizuri. Tumeenda kwenye eneo ambalo tunajenga soko la wamachinga ambalo tutahamisha gulio la wamachinga kutoka Tangamano kuwapeleka Kange pale nyuma ya Kitega Uchumi. Kwa kweli palikuwa panasuasua hapo mwanzo, lakini sasa hivi tuko vizuri. Lile soko linaenda vizuri. Nadhania mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeshasimamisha nguzo, baadaye zeni na kuweka bati. Tulivyotoka hapo tumeenda kwenye shule yetu ya mchepuo wa Kiingereza ambayo ndo tumeanza awamu hii, ambayo iko Saruji pale, inaitwa Saruji English Medium. Shule kwa kweli ni nzuri, shule ni nzuri sana. Tuna wanafunzi 135, wanafunzi wa awali na wanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa mantiki hiyo, kamati yangu imetembelea hiyo miradi minne na miradi yote iko vizuri. Tumejiridhisha kamati yetu ya mpango, kamati yetu ya uchumi, afya na elimu, tuko vizuri.